Bwana, tumuona rais wa watani zenu Young Africans Engineer Hersi, na alikuwa mmoja kati ya watu ambao wanaenda kushuhudia kwanza ile dabi ya Soweto, Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates, lakini tukuona baada ya hapo akakutana na viongozi wa mpira wenye mpira wao, nazungumzia rais wa FIFA pamoja na rais wa CAF, wamezungumza ya kuzungumza, lakini kikubwa kilichosikika ni kwamba aliulizwa, bwana, dabi huko ngapi ngapi? President wa Yanga akasema 5 5. Watu waka ndio maneno mengi sana, huyu rais vipi huyu, mambo ya nchi anayapeleka huko. Unaona wengi wamemind. Kwanza vipi Alberto, kwa kile ambacho Engineer Hersi alienda kukifanya kule, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia mchezo wa fainali kati ya Wydad dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kwanza hakuulizwa. Usiseme kwamba rais aliulizwa. Kwanza hakuulizwa. Yeye ndo kajieleza kwa sababu tu ya mambo yake binafsi. Alafu kingine ni kwamba yeye alienda kama shabiki wa kawaida. Yale mashindano yalikuwa yamuhusu. Kaenda kama shabiki wa kawaida, mtu mwenye hela zake kaenda kuangalia mechi. Yeye alienda kwa ajili ya mechi ya Kaizer kwenye dabi ya Kaizer Chiefs na timu gani, ndio? Baadaye akaamua kwenda kuangalia ile dabi ya ile finali. Lakini yote kwa yote angalia kitu kikubwa kilichofanyika pale. Alikwenda pale kaka mzunguko. Viongozi wa Simba, kwa sababu ya viongozi wa Simba hao ambao ndio wasema kwa wapiga vitano. Hao ndio walimsaidia, Ndio kwenda kuamua akaambua akae kwenye wale maafisa wa FAL. Umeona, ndio aliokaa kule. Lakini kenda kwa mzunguko. Kwa sababu gani? Hamna mtu anayemjua. Yaani alienda tu kama mtu wa kawaida kwa sababu sio nafasi yake, watu hakuelewi, Zile porojo zake zotoa za goli 5 kwa kufunga Simba, katoa nje ya uwanja, umeona? Baada ya pale kama kwenye nafasi yako. Umeona bana, Simba viongozi wa Simba, kiongozi wa Simba kwa sababu huyu ni kama mwenyeji wangu. Kwa ndo akapewa nafasi, lakini alikuwa na siti yake mzunguko. Yaani kama vile hapa Taifa waka siti ya 3000. Yaani hapo kako jamaa kule, naye ndo alikuwa kaa kule.
Hajakaa vipi?
Akaivia pia nani anamjua? Hata kama vipi nani anamjua? Uwezo kwa VIP kwa sababu mashindano makubwa. VIP wamekaa watu pale kina Moiz. Wamekaa marais wote wa timu kubwa hizi ndio wamekaa pale. Wazee za Super 8 ndio wamekaa pale. Lakini hakuna mtu mwingine ukaa pale. Kwa hiyo nafasi yake ilikuwa mzunguko. Kwa hiyo sishangae kwa sababu watu wa Yanga wanapenda sana mambo ya porojo porojo. Kwa hiyo yeye kana pale na porojo zake kaziongea kafikisha, lakini mwisho wa siku kakaa kuna nafasi yako ya mzunguko, kaenda katulia mzunguko.
Bwana, goli 5, rais wa FIFA ameambiwa, rais wa CAF ameambiwa. Umeona mpaka walikuwa wanatingisha vichwa da. Uliona rais wa FIFA anatingisha vichwa baada ya kuambiwa 5.
Zile 5 sio kwamba tikisa kichwa kwa sababu ya goli 5. Alikuwa mwangalia na mtu wa ajabu kwa sababu kuna timu kubwa zinafungwa goli nyingi, Kafungwa Manchester, kafungwa nani? Timu kubwa zinafungwa goli nyingi na hamna matokeo kama yale pale. Ya kusema kwamba tu uweze kutangazia watu nini. Mpira si uko uwanjani, matokeo uwanjani yabaki uwanjani. Sasa uende mpaka ukajieleze kani watu hawaoni. Sio kuna mitandao mingi inatoa maelezo inatoa. Kama vile ya FIFA au rais wa CAF hajui kwamba Simba kafungwa goli 5 na Yanga. Mpaka umwambie, wote wanajua. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukichukulia mtu kama rais wa timu kubwa alafu unaenda kuongea vitu kama vile ambavyo inatakiwa wafanye watu kama watu wa comedy. Watu kama kina watu wa comedy ndio ongea vitu kama vile. Sio rahisi kama mkubwa wa klabu kama vile kuongea vitu kama vile. Haipendezi. Kwanza inakushushia hadhi. Yote kwa yote sisi kwa sababu wote tunawajua ndio uwezo wao wa kufikiri kama ulivyoambiwa, kama Manara alivyokuwa kusema kwamba Yanga, nasema hivi kama alivyosema kama Manara Yanga
Ile imewauma. Wana Simba imewauma sana. Lakini wana Simba baada ya kuona zile video zimepostiwa sana.
sisi haitumi kama tulivyokuwa tumefungwa taifa. Kwa sababu kwani imerudisha nini? Ne?
Sasa Simba watu wanakuambia kwamba anakuambia kwamba Simba imeshushwa, yani kama inalazimishwa kushushwa brand yake ili mradi Yanga ipande kwa sababu ya kile ambacho amekifanya rais wa Yanga.
Si Kupanda brand bro sio kwa kutoa maneno. Kupanda brand bro ni kujiandaa timu yako. Walifika finali mwaka jana, si ndio? Shirikisho. Safari wapambane waingie nusu finali, waingie robo finali, makundi kwa mara ya kwanza wanaingia makundi ya Champions League, si ndio? Sasa waende mpaka robo finali, wapambane miaka 4 5 hii, wajiweke sawa, ndio brand inakuwa hivi. Sio maneno. Unaweza kupeka maneno leo, kesho ukashangaa kwenye makundi, timu ikawa mwisho, watu wakakusahau. Inabidi ujipange tena mpaka mwakani, si ndio? Lakini Simba brand hii tumetengeneza miaka mingi. Sio leo, miaka mingi, ni miaka 4. Hao Mamelodi wenyewe usione hivi mpaka kushuka mashindano haya wamejiandaa karibu miaka mingi. Hao kina Wydad wote wanaandaa timu miaka mingi. Ndio timu zote Ali wote wanajiandaa miaka mingi ndio mpaka wanafika mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya Simba sio ya leo na jana au juzi, ni ya miaka.
Hata Yanga nao kutaka kufika sehemu ya Simba wajipange vizuri tu. Waache propaganda, waache fitina, wacheze mpira, waonyeshe kwamba kweli ni Yanga, wana uwezo kucheza mpira, viongozi wao waonyeshe uwezo wao mkubwa, basi watafikia brand ya Simba. Lakini sio kwa maneno.
Alberto, jana hujaonekana bwana. Hujaonekana kwenye supu. Watu walikuwa wanakunywa supu jana. Wana Simba walikuwa wengi sana. Sijakuona.
Ukiona mtu wa Simba kaenda kunywa supu pale, sio mtu wa Simba. Wala wamevishwa jezi tu kwa Simba kidogo kwenye supu. Hivyo kweli mimi nitoke nyumbani kwangu na mvua ile na mafuriko ya Dar es Salaam, watu mambo kuna mafuriko. TMA wametangaza, mimi nikanywa supu ya shilingi 3000. Watu wametoka Kibaha tu, wengine kwa mmoja anajisifia nimetoka Tanga. Sasa nauli shilingi ngapi kuja tu? Ile sio supu, ile kwa makafara. Sina sio ile kwa makafara yale. Ndio walikopitia hapo hapo. Lakini sio supu ya kawaida. Sio supu ya kawaida. Yale makafara.
Kwa hiyo ile supu ya Yanga pale Jangwani sio ya kawaida.
Ile ni michezo. Sisi tunajua sio tu uchawi uchawi. Ni yale makafara yao tu. Kama mtu utoke Tanga utoe nauli yako uje Dar es Salaam uje unywe supu. Wewe una akili sawa sawa.
Na Alberto.
Kwa mvua ya Dar es Salaam jana ilivyonyesha vile. Usiona baadhi kwa zimefungwa jana. Lakini wote wamefika pale.
Watu kusema ile ya Yanga ile ikosa supu ya.
Ah, sio supu ile. Sio supu ya kawaida ile.
Kwa unatambika.
Wale wafanya mambo yao pale. Wafanya mambo yao pale. Lakini sio supu ya kawaida ile.
Sasa unasherehekea goli 5.
Goli 5 za nini sasa? Kwa hiyo timu zote zilizofungwa goli zishawahi kufungwa basi sherekee. Tumemfunga Uloya sisi hapa kwenye Champions League goli 7. Ushasikia viongozi wa Simba wamefanya ile si Super Day? Yanga ni wageni wa mambo. Na ile sio kwamba sio ugeni. Yale ni mambo yao ya nyuma ya pazia. Wacheze wafanye makafara yao basi. Lakini sio useme eti tumempiga Uloya mzee Champions League goli 7 taifa hapa. Na hakuna cha Super Day, hakuna cha nini wala nini, watu wamekaa, wameshangilia, wameenda nyumbani, wametulia.
Kumbe ile tambiko ile walikuwa wanafanya tambiko.
Unajua vitu hivi kwa wenzetu upande wa pili ni vigeni sana. Ni vigeni mno. Umeona bana? Ni vigeni mno. Kwa hiyo lazima waone vitu vya ajabu. Kwa Simba kama Simba sisi tuko vizuri. Sisi bana hatuna shida. Tumefungwa sawa, hatujafungwa sawa. Bana tumetoa draw sawa. Ndio matokeo ya mpira. Kama sasa hivi watu bado wanaumia mpaka sasa hivi watu waumia, lakini huwezi kusikia eti Simba wafanya tamasha la supu. Alipo.
Ila wana Simba walikuwa wengi sana.
Wale sio watu wa Simba wale. Mtu tu ana njaa zake ndo pale akanywa supu yake basi.
Na jezi nyekundu zilitawala.
Ah, wapi? Kwa sio mtu wa Simba. Mtu wa Simba kabisa kutoka nyumbani kwako eti kwa sasa hiyo nauli kutoka nyumbani kwako mpaka pale na kurudi si kwenye bora inaweza kupata supu yenye akili ambayo yenye azi.
Kuna shabiki mmoja wa Simba alivaa jezi anakuambia tunataka Yanga mechi ijayo washinde hata 10 ili ng'ombe wawe wengi wengi. Supu inyweke ya kutosha.
Hao wanasema. Hao wana sehemu ya kukaa. Ngoja kwa mtu mwingine ana sehemu ya kukaa, anaishi tu mjini hapa kwa kuungaunga. Umeona? Yaani yeye yupo tu kwa sababu ya kama vile bendera inapokondea anaenda huko. Ikirudi huko narudi huko. Kwa watu kama wale sio kuwafuatilia. Ni kuacha tu mawazo yao madogo finyu ya akili zao ndio zilipoishia akili zao. Kwa hiyo unawaacha kama alivyo. Umeona? Kwa hiyo kama unaacha kama alivyo. Kwa hiyo sasa wanachafua tu bandi ya Simba kama Simba, lakini sidhani kama ni mashabiki wa Simba.
Bana, ni story nilikuwa nikipiga na mwanachama wa Simba, lakini pia shabiki wa Simba Sports Club Alberto Simba. Kwa story zote hizo zungumza, usisite kuacha komenti yako. Asante.